Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza futari maalum iliyoandaliwa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ na kupongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na benki hiyo katika kufikia malengo iliyojiwekea. Taarifa kutoka Ikulu inafafanua zaidi.
Ya Ramadhan, mwezi ulio mwema. Ya Ramadhan, kuja kwa watu wema. Ya Ramadhan, tujitahidi tenda mema.
Hafla hiyo ya futari iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Verde Mtoni mjini Zanzibar, ambayo imehudhuriwa na viongozi wa dini na serikali, wateja na wanahisa wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ pamoja na wananchi mbalimbali. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa kujumuika kwa pamoja katika futari ni jambo jema na kutumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa niaba ya waalikwa waliohudhuria katika futari hiyo adhimu. Ameeleza kuwa kufutari kwa pamoja ni sehemu ya utamaduni wa Wazanzibari wa kufutari kwa pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa niaba ya wananchi wenzetu waliopata heshima ya kualikwa leo na Benki ya Watu wa Zanzibar Limited, nao pia tunawashukuru kwa kujumuika nasi katika futari hii yetu ya leo. Na jambo hili la kufutari pamoja, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo kwetu sisi Wazanzibari ni sehemu ya utamaduni wetu wa Ramadhani. Kwa kawaida ya Ramadhani, hasa zile za zamani, kwa mijini na mashamba, tulikuwa na utamaduni wa kula nje. Na utamaduni ule wa kula nje ulikuwa na uzuri wake, kwamba hata yule ambaye hana pa kufutari basi alikuwa anapata fursa na heshima ya kufutari katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia na yule aliyekosa kwa siku ile na wanaishi majirani, basi pia naye alikuwa anapata nafasi ya kuweza kupata futari kwa jirani yake. Na niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais amefurahi kwa futari mlizoandaa. Benki ya Watu wa Zanzibar na taasisi nyingine ziendeleze utamaduni huu wa kufutari kwa pamoja.
Mapema mkurugenzi mwendeshaji Juma Amer ameeleza mafanikio yaliyopatikana kutoka benki hiyo na kusisitiza haja ya kuimarisha benki ya Kiislamu na kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali kwa wananchi na serikali.
Deposit za Islamic Banking ni asilimia 21 ya deposit zote, na faida iliyopatikana asilimia 9 imechangiwa na Islamic. Wa benki umeongezeka kutoka bilioni 57 hadi kufikia bilioni 71. Faida kabla ya kodi imeongezeka kutoka bilioni 18.7 hadi kufikia bilioni 21.8.
Naye mjumbe wa bodi ya sheria ya benki ya Kiislamu Abdullah Talib akitoa shukurani kwa niaba ya wafanyakazi na uongozi wa PBZ kwa waalikwa wote waliohudhuria katika futari hiyo, akiwemo Rais wa Zanzibar Alhaj Dr. Ali Mohamed Shein.
Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria katika jambo hili la kula pamoja katika iftari hii iliyoandaliwa, ambayo nyote mmeiandaa, kwa sababu Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki ya watu. Kwa hivyo nyote mmeiandaa, na ni kwamba familia tu tumekusanyika kwa pamoja kama ilivyo kawaida, ni lazima wanafamilia wakutane. Kwa hivyo uongozi umeamua kwamba tukutane kwa pamoja ili walau kujuana na kula kitu hiki kwa pamoja.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania